Mke wangu, kwani akimuoa unaishi naye wewe? Hebu tuwaache waoane, akiona ndoa chungu si wataachana, kwani shida nini?
Sasa mwanangu akateseke kwenye ndoa kweli?
Ateseke na nini? Mwanaume anatesekaga kwani? Yule ni kidume bwana, acha muoe. Mpigie simu Salimu, baadaye aje tuongee naye hapa.
Haya.
Halo baba.
Hey, we Salimu.
Naam baba.
Hebu fanya fanya mambo kesho uje hapa, kuna mambo nataka niongee na wewe.
Sawa baba, nitafanya hivyo.
Haya, mtoto huyo kashaelewa. Kesho anatia timu hapa, anakuja, tutamweleza yote. Au unasemaje mke wangu?
Ah, mi niseme nini tena? Sawa, mi hapo ninanongwa tena, mbona limenishuka tena? Mi hapo tena. Ah, basi bwana, acha mambo yaende. Ah.
Mambo si ndio hayo, tutaweka kauzebe hapo kisa nini? Haya, pita ndani, mlango uko wazi huu. Wow, kidume changu hicho, dume la mbegu. Ndiyo baba. Shikamoo baba. Marahaba, karibu uketi tena. Asante sana baba. Salimu. Naam baba. Hebu msikilize mama yako kwanza.
Tumekuita mwanangu, sisi tumekubali wewe umuoe huyo SINGO MAZA wako.
Ah, anaitwa Navin mama.
Sawa, haya Navin, haya muoe na kila kitu tutakusaidia.
Oh, nashukuru sana wazazi wangu kwa kuwa upande wangu.
Usijali, tusipokuwa upande wako, nani tena atakuwa na wewe?
Kweli hakuna mwingine. Jamani, basi sisi tunashukuru sana. Mahari imetolewa na kila kitu kimeenda vizuri. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu na nyinyi nyote ambao mmekuja kujumuika pamoja na sisi.
Basi ugomvi kuhusu SINGO MAZA ukawa umeishia hapo. Mahari ilitolewa na mipango ya ndoa ilifanyika. Hatimaye ubani ukapita, Salim na Navin wakawa wanandoa kamili. Shangazi Latifa aliwafanyia sherehe kubwa sana ukumbini. Hapo walialikwa watu mbalimbali, shughuli ilikuwa kubwa hasa, walikula na kunywa, wakatunzana hapo hadi kuna kucha.
Na mimi mwanangu ninamzawadia kiwanja kipo kule Kigamboni, ng'ambo kabisa ya bahari. Kiwanja hicho kina thamani ya shilingi milioni 35.
Anajifanya kumpenda mwanangu, hana lolote mwanga yule.